Hiyo tuna kila sababu ya kulinda hizi mila na desturi. Tusimuonee mtu muhali. Atachukia kwa sababu anakusaidia kidogo, kusema vile hata kusaidia tena. Mwache asikusaidie. Lakini hili halifai. Hii ndio Zanzibar. Na hatotokea mtu kutoka nchi nyingine kuja kuyasema haya. Lazima tuyaseme wenyewe. Kama kuna mambo yanahitaji kuzungumzwa, tulinde haya, ndio wajibu wetu huu. Tusisubiri yakaribika halafu tukawa tunalaumu. Wajibu wa kuelekeza, wajibu wa kushauri ni kabla ya jambo halijaharibika. Maana ukisubiri liharibike ndio ushauri, sasa huo ushauri utakuwa una haja. Lishaharibika sasa. Ungeshauri mapema lisingeharibika. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunapaswa tuyafanye. Na ndio maana kutokuyafanya haya sasa yanakuwa mpaka tunakwenda kwenye mambo mengine haya, ndio tunakuta udhalilishaji. Leo nimesikia kuna mtoto wa miaka 2 amedhalilishwa. Miwili. Miaka miwili. Maana muangalie mtoto wa miaka 2 yukoje. Haya mambo hayapasi kukaa kimya. Wazanzibari ambao asilimia 99 Waislamu. Sasa nadhani mashehe mtatusaidia na walimu wetu wa madrasa. Tusiwe na ule Uislamu wa kurithi kwamba babu, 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 bibi, bibi alikuwa Muislamu. Ni vitendo zaidi. Kama tunafika pahala mpaka mtoto wa miaka 2 anadhalilishwa, na ukiangalia aliyemdhalilisha huyo ni Muislamu anavyojiita. Hatari watukufu wa Islam. Haya si mambo ya kufumbia macho. Si mambo ya kufumbia macho. Haya ni mambo ya kukaa tukayaangalia. Ukiyasema haya mengine hawayataki. Sema bwana, ukitaja mambo haya na madawa ya kulevya bwana kidogo unagusa watu. Ndio lengo letu ya waguse watu. Haya mambo hayafai. Maana kama kila ambaye anadhalilishwa tunaliacha hili. Watoto wanaharibiwa, watoto wadogo. Tunanyamaza kimya. Mwisho wa siku tunakuja kumtafuta imamu wa kutusalisha hapa. Watakuwa ni hawa ambao wameharibiwa. Shekhe, hiyo sala hivi itakubalika? Maana anayesimama hapa naye kashaharibika. Hicho kitu hakipo. Lazima tuyaseme haya. Inawezekana wengine akawagusa hawayapendi, lakini huu ndio uhalisia. Msema kweli, mpenzi wa Mungu.
Allahumma salli wa sallim ala.